Waandishi wa habari karibuni. Karibu nimeona kuna KFM Radio, K4FM Radio, lakini nimeona chombo chetu cha habari Ipinda Online TV. Karibuni sana. Naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana waandishi wa habari. Nina taarifa fupi hapa kwenu. Taarifa maalum ya CCM wilaya ya Kyela kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya ya Kyela leo tarehe 1 mwezi wa 10 2023. Ofisi ya CCM wilaya ya Kyela imepata taarifa zilizosambazwa kwa njia za simu za mikononi zikielekeza kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya ya Kyela wanaalikwa wahudhurie kikao cha mkutano mkuu wa CCM wa wilaya uliopangwa kufanyika kwenye ukumbi wa Sister Hall hapo tarehe 2 mwezi wa 10 2023, yani kesho. Kwa kuwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 ibara ya 74 kifungu kidogo cha kwanza, kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ndicho chenye wajibu wa kuitisha na kutoa taarifa zake kwenye mkutano mkuu wa CCM wa wilaya. Hivyo kwa hiyo, kwa kuwa halmashauri kuu ya CCM ndiyo yenye mamlaka ya kuitisha mkutano mkuu wa CCM wa wilaya, hivyo basi taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye meseji, kwenye mawasapu kwa ajili ya wito huo, naomba nitangaze rasmi kwamba taarifa hizo ni batili na sio za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuitisha mkutano mkuu wa CCM wa wilaya ya Kyela. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Taarifa hii ya wilaya ya Kyela imetolewa na katibu wa siasa na uenezi wa wilaya ya Kyela ndugu yenu Emmanuel Ketero Mwamlinge.
Mwenezi, kumekuwepo na taarifa kutoka kwa makatibu wa kata wakiwasambazia wajumbe kwamba zimetoka kwa katibu wa mbunge. Pengine kama chama mmejiridhisha, pengine mbunge yeye ndo anataka kukutana pengine na wajumbe kwa ajili ya jambo lolote.
Nadhani maswali zaidi ili jambo hili kuonekana ni jambo ambalo mnafikiri mkapata majibu zaidi, ni vizuri mkawasiliana na mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Mimi nimetoa taarifa hiyo kwa utaratibu ambao ni wa kiofisi. Kwa hiyo kama mna jambo lolote, hebu mpigieni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kyela awape ufafanuzi na mumuulize maswali.
Sawa. Mwenyekiti, habari za muda huu? Mwenyekiti, habari za muda huu?
Nzuri, salama.
Ndio, salama kabisa. Unaongea na waandishi wa habari.
Ndio.
Tumetoka kwenye press na mwenezi Mwamlinge kuwepo kwa taarifa za ukanushaji wa taarifa za chama kwamba taarifa zinazoenea mtandaoni na kwa baadhi ya wajumbe mkutano mkuu kwamba kuna kikao ukumbi wa Sisita Hall kesho ni taarifa za uongo.
Ndio.
Sasa kuna taarifa zinaenea kutoka kwa makatibu. Swali letu ni kama mwenyekiti wa chama, pengine nyie chama mna taarifa hizo kutoka kwa ofisi ya mbunge kwa wahitaji wajumbe?
Kama Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuitisha mkutano mkuu wa CCM wa wilaya bila kufuata utaratibu ambao upo kikatiba na kikanuni. Mkutano wote mkuu wa CCM wa wilaya unaanzia na secretariat, kutoka secretariat wanakuja vikao vya kamati ya siasa, kutoka kamati ya siasa halmashauri kuu. Na halmashauri kuu ya CCM wilaya ndio yenye wajibu wa kuitisha mkutano mkuu. Kwa hiyo kama chama wilaya tulipewa hizo taarifa, tulimwelekeza mbunge kwamba hatuwezi kufanya mkutano mkuu wa moja kwa moja kuwaita wajumbe. Kwa mbunge kama ametuelewa, na sidhani kama mkutano unaofanyika ni wa CCM, lakini ni kweli kwamba mimi nimepokea taarifa kutoka sehemu mbalimbali wakitingisha kwamba wanaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM waje sita zao, lakini mimi maelekezo yangu sina taarifa, sina kikao nilichokiandaa, na kwa nikwambie tu kwamba mkutano mkuu wowote wa CCM wilaya ngazi ya wilaya Mwenyekiti wake ni mimi ambaye ni Elias Mwanjala. Kwa kama mkutano mimi sitakuwepo, na maana sio mkutano halali wa Chama cha Mapinduzi.
Pengine ikithibitika kwamba ni bado mkutano uko pale pale na wajumbe wakafika, kinidhamu kichama inakuwaje kama kuna mmoja wanachama labda kiongozi amefanya hivyo kwa kukaidi chama? Kanuni zenu zinasemaje?
Na kanuni zetu zipo, ziko wazi, kanuni za maadili, kwamba kuna kanuni za uitishaji wa vikao ambao na imani kwamba hata wanaoitisha vikao wanajua, unaona, na adhabu zake zipo. Unaona, mimi sitaki kutengeneza maneno, kuongea maneno ambayo hayajafikiwa. Tusubiri kama kikao kipo, na kwa mujibu wa wageni hao ambao wanaambia kwamba ni wageni wa kitaifa au wageni wamekuja kiserikali, ni wajumbe kweli wa halmashauri kuu ya CCM taifa, lakini wamekuja kiserikali na mgeni wao mwenyeji wao ni Mheshimiwa DC. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi sijapata ratiba yote ya ugeni huo officially kutoka kwenye chama changu. Ndio wanachojua, wametutaarifu kwamba wageni watakuwepo, na sisi kama chama ngazi ya wilaya tunaweza tukashiriki kuwapokea wageni, kwa sababu ni wageni wetu ambao pamoja na mambo mengine ni watekelezaji wa ilani ya chama changu.
Wito wako sasa kwa viongozi ambao wanapeperusha bendera ya CCM kwa maana kwa ngazi ya serikali kwenye kufuata kanuni za chama, unasi nini mwenyekiti pengine kuhusiana hilo?
Taarifa aliyotoa mwenezi ni taarifa ya chama na iko sahihi, kwa sababu kulingana na taarifa aliyotoa mwenezi.
Ndio, asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.